Salamu alaikum ndugu zangu, kwa majina naitwa Jongo Salum aka Dr. Manyaunyau. Hebwana, mimi nilikuwa nataka ni share kidogo na nyinyi ndugu zangu ambao mnaishi katika hizi nchi zetu za Kiafrika, yani Tanzania, Uganda, Kenya na nchi tofauti tofauti, ambao nyinyi ambao mmebahatika kuwa na ndugu zenu kule kwenye zile nchi za nje. Kitu gani ambacho nataka kushare na nyinyi? Bwana, kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu ambao wanahitaji kusafiri ama watu wenye ndugu zao ambao hawawasaidii kule walipo na kuanza kuwalaumu. Ah, bwana nina ndugu yangu bwana ameondoka hapa bwana muda mrefu sana, lakini mpaka leo hii bwana hakuna chochote ambacho amenisaidia. Ndugu zangu, niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu. Mimi nawaombeni sana ambao mko Afrika, ambao mna ndugu zenu wako pale nje. Waombeni dua sana ndugu zenu, watakieni kila la heri. Mapambano jamani ya nje ya nchi, mapambano ni makubwa sana. Ulaya sasa hivi sio Ulaya ile ambayo watu walikwenda siku za nyuma. Ulaya hakunaga pesa ya shortcut, hakunaga pesa ya mtu yoyote ambaye anaweza kukuungia. Yaani umepita tu kijiweni ukamuona bwana, hebu niungie buku bwana. Jamani, hakuna pesa yoyote ambayo amekutumia ndugu yako yoyote, ujue hiyo pesa ameitolea jasho, ameihangaikia na ameweza kukutumia kwa mapenzi, kwa upendo aliyokuwa nao. Huyo mtu unatakiwa umheshimu vibaya mno, kwa sababu wakati mwingine tunawatia mastress watu waliokuwa kule, wanatamani kuongea na sisi huko Afrika. Kimpigia mtu simu, ukishamaliza tu kumpa hela, hana habari na wewe. Wakati mwingine unamkuta mtu analalamika, bwana nitumie hela bwana, ndugu yangu. Mtu akikutumia hela, yani ile kitendo tu amekutumia hela, hauwezi pia hata kutuma message tu ya kumshukuru bwana nimepata. Unakaa tena mpaka yeye akuulize, bwana vipi bwana ulipata? Ah bwana nilipata bwana, ndio nilikuwa nataka nikujulishe. Ndugu zangu, tulizike na vile ambavyo tunasaidiwa na ndugu zetu. Ulaya maisha ni magumu, asikwambie mtu. Usione watu wanacheka, wanailazimisha furaha ingali hawana furaha. Furaha zao wao ni nyinyi ambao muko Afrika, mkipigiana simu vile, mkiongeaongea vile na nini, basi na wao ndio wanapata furaha ya kuweza kuongea na nyinyi ndugu zangu. Sasa mimi kipindi cha nyuma nilikuwa nikiroga watu. Watu bwana wakinifata bwana, Manyaunyau bwana, na ndugu yangu yuko Marekani, na ndugu yangu yuko Canada, sijui yuko Uingereza, bwana anisaidii sijui nini, tangia ameenda Ulaya mpaka sasa hivi wale watu wamenisahau. Ah, mimi najuaga bonge la dili mwanangu. Lakini Mungu akajalia nikasafiri mwenyewe, nikaenda nikakaa nikawaangalia ndugu zangu maisha wanayoishi. Mimi mwenyewe nikamwomba Mungu, nikasema Mungu nisaidie kwa yale yote ambayo nilikuwa nikiwafanyia watu wengine, kwa sababu nilikuwa naamini mtu yote aliyokuwa nje anapata hela tu, labda ukienda yani Ulaya mwanangu, hata kuokota ukiokota ni hata suni hapo chini, wewe una Mungu sana, hela haitupwi, hela inaheshimiwa. Unaweza ukaenda zako market ukanunua vitu hata kwa milioni 10, lakini ukashindwa na suni tu, suni tu Na usipate bidhaa. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnaishi katika hizi nchi zetu za Kiafrika, tupunguze tamaa. Kama kuna mtu amekuamini bwana, hii hela nijengee nyumba ndugu yangu, na mimi nikitoka zangu huko nipate kuja kupumzika, alafu wewe unachukua zile hela unaenda unalewa pombe, unaenda unafanya vitu vyako vya ajabu ajabu, unakwenda yani whatever, kwamba unajua mwenyewe unakwenda unafanya nini. Ndugu yangu, hiyo laana itakutafuna sana, na kama uliwahi kufanya tabia kama hiyo, mimi nakushauri sana huyo mtu mtake radhi, muombe, kwa sababu chozi lake hata kama lijakukuta leo litakukuta siku nyingine. Ndugu zangu, wale watu ambao mnataka kusafiri kwenda nchi za nje, hatuwakatazi, ila mnatakiwa mjiandae kisaikolojia. Msione hawa ndugu zenu mnacheka nao, mnacheka nao hapa, lakini kumbuka ukishafika kule hakuna kuchekeana kama mlivyokuwa mnachekeana kwenye simu wakati mko Afrika. Kule ni kiumeni. Ukifika kule ujiandae kisaikolojia. Unaweza ndugu yako asikupokelee simu, unaweza ndugu yako ukagombana naye, kwa sababu maisha ya kule hayahitaji mzigo, kwa sababu mtu yeye mwenyewe tu maisha yake ni mzigo, uende ukamuongezee mzigo. Unakuta mtu, huyu rafiki yangu bwana, nilisoma naye muda mrefu, kwa hiyo mimi whatever nikienda pale anaweza akanipokea, anaweza tukafanya maisha, tunaweza tukafanya hiki. Hakuna vitu vya namna hiyo jamani. Maisha Ulaya ni magumu. Kama unataka kwenda Ulaya nenda, lakini kama una mali zako hapa usisubutu kuuza mali zako pia. Ukasema kwamba nikienda huko bwana, mimi miezi yangu miwili nyumba yangu nitakuwa nimeshairudisha, miezi yangu mitatu nitakuwa nishanunua gari. Iko kitu ondoa. Mimi watu ambao nawafahamu, si mmoja si wawili ambao wamesharudi hapa Afrika kwa sababu ya maisha ya kule ni magumu. Sijui mnanielewa vizuri. Hatukatishi tamaa kwa sababu maisha ni bahati nasibu, maisha kama ni kubeti. Ila ninachozungumzia, jiandaeni kisaikolojia hili msiende kugombana na watu mnaowakuta kule. Mimi nimekwenda, watu wananiambia, dokta, wewe kwa nini bwana ukuzamia bwana? Kwa nini wewe umerudi? Kwa nini? Nikamwambia jamani, mimi sio mtu wa kuweza kuzamia kwa sababu maisha ya kule nimeyaona, sina kitu ambacho ni kigeni. Kwa hiyo ndugu zangu, tekea, heshimuni watu wanaowasaidia kule nje. Hayo mengine nitakuja na update mengine, nitawaelezeni mengi sana kuhusiana na maisha ya kule jinsi yalivyo. Sijui unanielewa eh? Nitakuja nitawazungumzieni vizuri sana na mtakuja mtanielewa kwamba namaanisha nini. Sawa eh? Upatikanaji wa visa nitawaambia, eh? Visa ili upate utapata vipi, vyote nitawafundisheni ili mradi muweze kufanikiwa kwenda kule, ili muende mkajionee wenyewe. Sijui mnanielewa eh? Si mnanielewa hapo nikisema hivyo ama hamnielewi? Bwana, namba zangu za simu ni zile zile 0755 63 12 91. Niwatakie siku njema eh? Watu wa Marekani tuzidi kutafutana jamani, namba ndo hizo, mnaweza mkaanza na plus. Haramziki. Bye bye.